Kwa majina anaitwa Sheikh Muhammad Nur Kuli. Nazungumza kama watu wa dini Marsabit Interfaith Council. Kwanza kabisa nasema pole au tunasema pole kwa wale ambao kwamba wamepatwa na msiba kwa jambo ambao kwamba lilitokea sehemu za Forole, barabara kwenda Torbi. Tunasema pole kwa wale ambao kwamba wamepata msiba kwa njia moja ama nyingine. Tunashukuru viongozi wetu kwa umoja, wameelekeza mwelekeo yao kwa kusema pole na kwamba wamezungumza kwa sauti moja, na vile vile tunahimiza serikali yetu waweze kufanya juhudi ya kupata hawa maharamia ambayo wamefanya hiyo jambo waweze kushikwa mara moja. Tunashukuru watu wa kaunti hii kwa amani ambaye wamekuja naye kutoka kitambo, na tumai hii amani iweze kuendelea na hii umoja. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Reverend Diba Saido, chairman ya NCCK Marsabit County. Kwanza kabisa tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na cha pili tunatuma pole zetu kwa familia ya jangwa jana ilitendeka katika kaunti yetu ya Marsabit. Watu wanane waliuawa kwa gari na gari pia ikachomwa. Tunalaani kitendo kama hicho, ni kitendo kibaya, na kwa familia yote tunasema ni poleni sana. Na kwa muda tumekuwa na amani katika kaunti yetu ya Marsabit, na mambo kama hiyo ilipotendeka tulistuka sana, na tunaomba serikali yetu ya Kenya pamoja na serikali yetu ya kaunti wachukue hatua, na askari pia wafanye investigation kwa haraka, na wale ambao wamefanya kitendo kama hicho wajulikane na washikwe, hata kama ni nani, hata kama pengine wametoka nchi tofauti, kwa sababu serikali wako na mbinu zote, ama kama wale watu ni watu wametoka mahali gani, tunaomba serikali wasiache mambo kama haya hivyo. Na pia upande ya Moyale pia kuna missionary moja anaitwa David pamoja na mama, mpaka saa hizi hatujui sasa mahali yako, na ni jukumu ya serikali kuchukua hatua kutafuta huyu missionary pia, kwa sababu ni mtu amejitolea, amesaidia raia, hana ubaguzi wa dini, hana ubaguzi wa rangi, alikuja kusaidia kila mtu. So mtu kama huyu sasa akikosekana itakuwa hata ni aibu kwa nchi yetu ya Kenya pia. So tunaomba serikali pia wachukue hatua ya haraka.